Okay, hii ni HabariKwanza 2019, sehemu sahihi kwa kweli kabisa ujipatie information, lakini pia kupata updates mbalimbali zinazotokea sehemu mbalimbali duniani. Yes, sasa empata picha, wewe ni mwalimu mkuu katika shule fulani hivi, lakini sasa unapata tuhuma za kumpachika binti wa watu mimba, lakini binti huyo bwana pia ni mwanafunzi wako ambaye unamfundisha darasani. Sasa tukio hili limetokea katika na limemkuta mwalimu mkuu wa shule fulani hivi huko Kigoma, ambapo mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Nyantore iliyopo Kigoma, Jason Roy Kaza, amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kigoma na kusomewa mashitaka 7. 6 kati hayo ni ubakaji na moja ni kumtia mimba mwanafunzi wake wa darasa la 5. Lakini mwalimu huyo bana amekana mashtaka hayo na ametoka kwa dhamana hadi kesi hiyo itakaposomwa tena Agasti 19 mwaka huu 2019. Yes, tumeona kwamba kesi sasa za ubakaji kati ya walimu na wanafunzi zimekuwa nyingi sana, haswa katika mitaa na vijiji mbalimbali, sio mjini hapana. Hizo kesi nyingi zinafanyika maeneo ya vijijini. Dondosha comment yako hapo chini mpenzi mtazamaji. Unahisi kwa nini hasa swala hili la ubakaji limekuwa likitia kasi sana hasa kwa watoto na walimu? Nini hasa kinafanyika? Nini hasa kinawafanya walimu wabake na kuwalazimisha watoto ambao wanawafundisha kufanya nao kitendo cha mapenzi? Dondosha comment yako hapo chini, lakini kama hujatufollow kwenye social networks zetu, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kwa jina la HabariKwanza. Lakini Instagram tunapatikana kwa jina la HabariKwanza_TZ, Facebook HabariKwanza, lakini pia Twitter HabariKwanza. Hii ni HabariKwanza 2019 na ulikuwa na Mipita Sawe. Bye bye.